Bwana wetu Yesu Kristo, na nitaomba tuweze kuinuka ili tuweze kuanza mkutano. Tutaomba. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, tunaenzi jina lako, tunatoa shukurani. Bwana, tunafurahi katika mioyo yetu kujua ya kwamba tunatumikia Mungu aliye hai. Tunasifu jina lako Baba. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo upokee sala zetu na maombi na ibada. Bwana Mungu wetu, umetufunulia mahali umeweka jina lako kwa ajili ya ibada, na tunakuja Bwana na kutoa sadaka zetu za kiroho. Asante kwa ushirika siku ya leo. Naomba ya kwamba uweze kuwa nasi na uweze kuchukua hatamu zote juu ya maisha yetu. Umsaidie kila mmoja wetu Baba, utuhimize kupitia neno lako, utuinue Bwana. Tunahitaji Bwana kuendelea katika hii safari na hatimaye kuwa na sura na kimo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba unyoshe maisha yetu, uondoe dhambi zote katika maisha yetu Baba. Mungu wetu, ufanye kila mmoja mwenye haki kwa sababu ya damu ya mwanakondoo ambayo inatakasa na kufanya mwaminio mwenye haki na mmoja asiye na hatia. Nena na moyo wa kila mmoja wetu Bwana, na utusaidie, tuoneshe mapungufu yetu Bwana, ili Bwana tuweze kuwa na shauku ya kusaidiwa nawe kuweza kushinda udhaifu tulio nao. Ni asante Mwenyezi Mungu, tunasalimisha mambo yote mikononi mwako, tukiomba utuongoze kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Wakorintho kitabu cha pili mlango wa 6. Wakorintho kitabu cha pili na mlango wa 6. Nataka tufungue hapo. Korintho wa pili 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja naye na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kujaribiwa kwa uaminifu wa bi-harusi wa Kristo. Dunia hii ambayo tunaishi, tunajua ya kwamba ni dunia ambayo imejaa majaribu, na nimesema wakati uliopita ya kwamba dunia hii ni uwanja wa vita, sio kitanda cha maua, lakini ni uwanja wa vita. Na dunia hii imejaa majaribu, ni uwanja wa vita, kwa sababu tukitoka katika hii dunia hatuendi katika vita. Wale wameenda kuzimu wameshindwa tayari, walishindwa kuishi maisha ya Ukristo na sasa wameenda kuzimu, wamepotea, wanangoja hukumu na ziwa la moto. Na wale ambao wameenda eneo la sita wa Kristo, ng'ambo ile nyingine hawana vita, kwa sababu vita walikuwa navyo ng'ambo hii na wakashinda vita hivyo, na sasa wanaenda upande ule ili wapate kupumzika. Lakini hapa ni uwanja wa vita, ni wakati wa kujaribiwa, na mchafuko Umejaa katika hii dunia, unatuzunguka kote kote katika hii dunia, na shetani ni mungu wa dunia hii. Shetani ni mungu wa dunia hii, na shetani ni mungu wa kizazi hiki kiovu. Na tuko katika hii dunia, na hii dunia nabii anaita Edeni ya shetani. Imejengwa juu ya sayansi na maarifa na dini. Haikujengwa juu ya ufunuo wa neno, lakini juu ya maarifa na sayansi na dini na mambo kama hayo. Na hivi karibuni shetani ambaye ni jiwe la kilele kwa watu wake atajivika mwili wa yule papa. Mara tu bi harusi akinyakuliwa, pepo walio ndani ya yule papa watatoka, ili Lucifer, Ibilisi ambaye ni mfalme wa mapepo, aweze kuingia ndani ya huyo mtu na kuabudiwa na wale watu ambao wameingia katika muungano wa makanisa ya ulimwengu. Na kile kinaendelea sasa hivi ni harakati za kusukuma watu waingie katika ule muungano kwa sababu ya kumwenzi shetani baadaye atakapofunuliwa katika mwili wa mwanadamu. Lakini kabla ya kufunuliwa katika mwili wa mwanadamu, bi harusi atakuwa ameondoka. Kwa sababu bi harusi anatakiwa aondoke ili shetani ajivike mwili katika yule papa. Kwanza bi harusi anaondoka, huyu ajivike mwili. Na hicho ndicho kitakuwa ni kilele cha ufalme wa shetani. Nabii anasema Edeni hii ya shetani iliyojengwa juu ya sayansi na maarifa na dini na mambo kama hayo, alipanda mbegu kule katika kitabu cha Mwanzo wakati alipotosha neno la Mungu. Na hiyo mbegu ambayo shetani alipanda kupitia miaka na nyakati na maelfu ya miaka, sasa siku ya leo inafikia kilele chake. Na hawa watu walio katika uso wa dunia watamwabudu shetani, kwa sababu hili ndilo wazo ambalo walikuwa nalo wakiwa kule mbinguni. Tumewahi kusoma Isaia 14 mstari wa 12 mpaka 14, mawazo aliyokuwa nayo shetani katika moyo wake. Kaanza kusema, nitakuwa kama Mungu aliye juu sana, nitaweka kiti changu juu ya nyota za Mungu na mambo kama hayo, nitaabudiwa kama Mungu. Alikuwa na hilo wazo, vita vikatokea mbinguni, shetani akatolewa. Lakini unajua kiumbe kikitoka eneo moja na kwenda lingine, asili haikubadilika, kile kimebadilika ni makazi. Ni kama vile nabii anasema kifo hakibadilishi mtu katika tabia yake, kinabadilisha makazi yake, ya kwamba sasa anaishi mahali tofauti, sio mahali alipokuwa akiishi hapo awali, lakini anaishi mahali pengine. Lakini desturi na tabia aliyokuwa nayo akiwa hapo, akienda kwingine, angali atakuwa nayo, angali atakuwa na hiyo, kwa sababu kifo hakibadilishi asili ya mtu ama tabia yake ama desturi yake, kinabadilisha makazi peke yake. Naye shetani wakati alitolewa mbinguni akiwa na hiyo nia ya kuabudiwa kama Mungu, alikuja huku akiwa na nia hiyo hiyo. Na ndiyo sababu tunaona alienda katika shamba la Eden, akadanganya Hawa na akawaangusha, na ile mbegu ikapandwa ya hitilafu, ili mwishowe aweze kuwa na ufalme mahali anaweza kuabudiwa kama Mungu, kwa sababu shetani ni mpinzani. Chochote ambacho anaona anafanya kama hicho. Ndio kwa mfano unaona ule mji ambao ulikuwa unaitwa Babylon zamani ulikuwa umejengwa juu ya mto Frati, mji unajengwa pale juu. Nabii anasema ni kupotoshwa kwa vile mbinguni ilivyo, kwa sababu shetani ndiye aliongoza akina Nimrod na wale wengine kujenga ule mji. Na ule mji umejengwa ikiwa ni kopi ya mbinguni, ni kuiga vile enzi ya Mungu ilivyo na mji wake na mambo kama hayo. Kwa sababu shetani ambaye anavuvia watu kufanya hivi aliwahi kuwa mbinguni. Na kule maandiko yanasema kuna mto wa uzima chini ya kiti cha Mungu, kuna mto wa uzima, kuna mto wa uzima. Na hapa anakuja anajenga mji wa Babylon na unajengwa juu ya mto Euphrates. Nani anafanya hivyo? Ni shetani, kwa sababu ni mpinzani. Na shetani huwa anajaribu kufuta chochote ambacho kinaitwa Mungu ili asalie pale kwenye picha. Na hiyo picha unaweza kuiona katika watoto wake. Uangalie mtu kama Kaini. Ukiangalia Kaini, nabii anasema hivi, kimwili alikuwa na tamaa za mnyama, kwa sababu baba yake kimwili alikuwa ni mnyama, ni yule joka. Lakini kiroho katika nafsi yake alikuwa na tabia za shetani. Shetani ni muongo, shetani ni muuaji, Shetani ana wivu, na Kaini alikuwa na mambo haya yote. Na ukiangalia Kaini ni mtu ambaye hangetaka kuishi pamoja na mwenzake hapo kando, kwa hivyo akamuua Abel ili asalie katika picha yeye peke yake. Na watoto wa Kaini wako namna hiyo. Ndio sababu unaona hata ama waibilisi wako namna hiyo. Ndio sababu unaona mashindano kati ya madhehebu, kanisa linainuka lingetaka kumeza yale mengine yote yaliyo karibu na kusalia pale, kwa sababu ni roho ile ile ambayo tunaona ndani ya Kaini. Roho ni mbili tu, kuna roho wa Mungu na kuna roho ya Ibilisi. Kwa hivyo shetani anataka kuwa mtawala na atafanikiwa kutawala katika kizazi hiki, lakini atatawala watu wake, sio watu wengine. Wale watu watatawala ni watu wake peke yao. Na bi harusi anapatikana katika kizazi kama hiki kiovu namna hii, kizazi ambacho shetani analeta mambo yake kwa kilele, kizazi ambacho kimeondokea Mungu, kizazi ambacho kimeendelea sana kisayansi, maarifa yameongezeka, lakini uchaji wa Mungu hakuna. Kizazi ambacho kimejaa anasa, mambo ya Sodoma yako hapa. Nabii anasema kwa sababu hiki ni kizazi cha mavuno, anasema uovu wa kila kizazi, uovu wote ambao umewahi kuwepo hapa duniani kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka siku ya leo unapatikana ndani ya hiki kizazi. Kusema siku ya leo roho ya Kaini iko hapa, roho ya Sodoma na Gomora iko hapa, roho ya wale watu wa Nuhu, wale ambao waliangamia katika gharika, iko hapa duniani siku ya leo. Yezebeli yuko hapa, Balaam yuko hapa, roho ya Judas iko hapa. Kila roho ambayo imewahi kuwepo inapatikana hapa kwa sababu ni wakati wa mavuno. Lakini pia upande huu mwingine wa Mungu, kila roho ama kila kitu cha Mungu ambacho kimewahi kuwepo kinapatikana ndani ya biharusi. Ni kusema roho ya Abel iko hapa, mtu ambaye anapata ufunuo wa mwanakondoo. Na siku ya leo tuna mwanakondoo, mihuri saba inafunuliwa, nabii anasema ni mwanakondoo wetu. Roho ya Enoch iko hapa, watu ambao watanyakuliwa bila kuonja mauti. Roho ya Nuhu iko hapa, mtu ambaye anaingia katika safina kabla ya dhiki kuu. Nasi tunaingia ndani ya Kristo kabla ya dhiki kuu. Na safina ikaanza kwenda juu, mfano wa kunyakuliwa. Na safina ikarudi tena, lakini ikasonga mbele kidogo juu ya mlima Ararat, kwa sababu ni sisi tukirejea hapa na kuingia katika utawala wa miaka 1000. Hiyo roho iko hapa siku ya leo. Roho ya Musa ya Exodus, yani kutoka, iko hapa kwa sababu tuko katika Kutoka kwa tatu. Roho ya Yoshua yuko hapa kuingia katika nchi ya baba zetu na kila mmoja kuwekwa katika nafasi yake. Mambo hayo yote yanapatikana siku ya leo. Roho ya ambayo ilikuwa juu ya Rahab ilimvuvia Rahab kuweka ile ishara na akatolewa Jericho. Jericho ni mfano wa madhehebu, nasi tunatolewa katika Jericho na akaweka ile ishara, iko hapa siku ya leo. Tunatolewa katika madhehebu, tunaweka ishara, na baadaye akaolewa na Salmon ambaye alikuwa ni mwanamfalme, nasi tunaolewa na Yesu Kristo. Roho hizo zote na ukweli huo wote unapatikana ndani ya biharusi siku ya leo. Kile ambacho kilikuwa ndani ya Paulo na Petro na hao watu wote kinapatikana ndani yetu siku ya leo, kwa sababu ni wakati wa mavuno. Nabii anasema roho hizi mbili, roho ya shetani na roho wa Kristo, zinafikia kilele chake. Kila mmoja inafikia kilele chake. Kwa hivyo ndio sababu unaona uovu umejaa hivi katika ulimwengu, naye Mungu ameleta mwangaza mkubwa sana wa neno lake. Na unajua maandiko yanasema, na unajua yale yanafanyika katika ulimwengu na madhehebu ni giza totoro. Nasi tuna ule mwanga mkuu, na giza haliwezi kushinda nuru. Kwa hivyo haiwezekani biharusi wa kweli aweze kushindwa na hali hizi za ulimwengu. Biharusi anakuwa mshindi, haijalishi hali itakuwa na giza kiasi gani, haijalishi uovu utaongezeka kiasi gani, biharusi anakuwa mshindi, si kwa sababu ya uwezo wake, lakini kwa sababu ya Roho wa Mungu akiwa ndani yake, akihuisha neno. Na biharusi anawekwa katika kizazi kiovu ili Mungu aoneshe shetani ya kwamba ana mashahidi ambao hawawezi kulikana neno la Mungu. Ni kama Ayubu. Ayubu wakati aliachiliwa ili ateswe na shetani, Mungu alikuwa anataka kumdhibitishia shetani ya kwamba ana shahidi mwaminifu ambaye hawezi kulitukana neno ama kumkana Mungu licha ya shida ambazo anaweza kupitia. Na Ayubu akateswa kwa kila njia. Na Biblia inasema ya kwamba katika mambo haya yote hakumtukana Mungu na hakukosa kuamini na hakumshutumu Mungu katika shida hizi zote, Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonesha ya kwamba ana shahidi mwaminifu. Na siku ya leo kuna biharusi ambaye ni mwaminifu. Na ili isemekane ya kwamba biharusi hakuanguka, ni lazima ajaribiwe. Haiwezi kusemekana hukuanguka wakati hukujaribiwa. Inasemekana tu hukuanguka kwa sababu kuna mtihani uliowekwa mbele yako. Na sasa ukapita ule mtihani, ukashinda lile jaribu, sasa ikasemekana hukuanguka. Ndio sababu biharusi yuko hapa siku ya leo katika Edeni ya shetani ambayo imechafuka namna hii. Mariamu alizaliwa kule Nazareth na alikuwa bikira, na ule mji wa Nazareth ulikuwa unaongozwa kwa ukahaba katika ulimwengu. Angalia hayo mambo, contrast, mambo opposite. Yaani huyu ni bikira na kahaba ndio wamejaa katika huu mji. Kwa nini amewekwa pale? Kuonesha ya kwamba ni Mungu anadumisha. Na huyu ndiye Mungu alimwambia William Branham, usinywe pombe, usidhuru mwili, usivute sigara, kwa sababu kuna kazi utafanya baadaye. Na alikuwa anaishi miongoni mwa watu ambao wanakunywa, wanavuta sigara, wanachafua mwili. Alikuwa anaishi miongoni mwa watu hao. Baba yake alikuwa anatengeneza pombe. Naona kuna siku moja nabii alikuwa na rafiki wa kike kabla ya kuoa, na alikuwa anamuita yule njiwa, the dove. Na siku moja akavunjika moyo wakati aliona the dove akivuta sigara. Alikuwa anazungukwa na watu aina hiyo, lakini yeye mwenyewe hakuingia katika mambo hayo, sio kwa sababu ya uwezo wake, lakini ni kwa sababu ni Mungu anadumisha. Na yale mambo tunasoma yaliyotutangulia ambayo yalifanywa na Mungu ni kielelezo kwetu, ili tujue namna ya kujiendesha na tujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi aweze kutusaidia katika hali kama hizi. Si kwamba tuko hapa peke yetu, hatuko hapa peke yetu. Mungu yuko ndani yetu na Mungu yuko pamoja nasi. Na shetani katika hii dunia ameleta mitego ya kila aina, analeta matisho, analeta entertainment na raha za kushika watu, analeta mafundisho ya uongo, na haya yote ni majaribu. Nasi tunapatikana katika haya mazingira na haya mambo tunayasikia na kuyaona kila wakati. Angalia shetani vile huwa anafanya. Wakati watu wanaenda kazini na labda kuna jam hapo, na watu wengine wakiwa kule katika station za radio wanajua ukiwa katika jam kuna jambo lingine, na wale watu ambao madereva wa matatu na wale conductor wanapenda hayo sana. Kwa hivyo wanaweka vipindi ambavyo vitawanasa wakati mko kwa jam, unasikiza patanisho ama unasikiza kingine, na huwezi kujisaidia kwa sababu redio si yako. Na imekuwa designed ya kwamba ni wakati wa jam, kwa sababu hakuna kitu unaweza kufanya, na huwezi kuambia matatu crew, wale waendeshaji matatu, ya kwamba waweze kuzima redio. Huna mamlaka kama hayo. Sasa unasikiza mambo hayo, unaona, upende usipende, kwa sababu ni shetani amedesign hivyo. Shetani analeta information kutoka kila kona, analeta kwa mawazo ya watu, kwa sababu angetaka kushika mawazo ya watu au afanye programming. Shetani angetaka watu waweze kuwa robot. Unajua robot ni kifaa kimetengenezwa na kinaongozwa na binadamu kupitia instructions za kompyuta, na anaweza kukiendesha vile anataka. Robot inaweza kutumiwa kwenda kuvuna vyakula shambani ama kufanya jambo lingine, na anataka kuprogramu watu namna hiyo ili akisema jambo ama kuongoza kwa njia yote wanafanya vile ambavyo amesema. Huyo ni shetani. Anatumia media, anatumia internet, anatumia elimu ya hii dunia, anatumia filosofia, anatumia dini, ili mwishowe watu wakubali hayo mambo wanasikia kila wakati ni ukweli. Najua nabii anasema uongo ukirudiwa sana mwishowe unaonekana kama ni ukweli. Uongo ukirudiwa kila siku kila saa, mwishowe watu wanakuja kusema ya kwamba tunadhani huu ndio ukweli. Na Ibilisi anajua hivyo. Kwa hivyo ndio sababu kampeni yake haikomeshi, anaendeleza hiyo kampeni na kuendeleza. Na hilo jambo limeshika waaminio wengi. Mambo ya ulimwengu yameshika waaminio wengi. Waaminio wanatazama ulimwengu, wametazama sana sinema, wameangalia Hollywood, wameangalia sana, wametazama sana Afro cinema na mambo mengine na mambo kama hayo, na wanaanza kuiga zile tabia za kilimwengu. Unaona zikiingia miongoni mwa watu. Unaona dalili za ugonjwa wa kiroho. Kwa sababu wakati unapokea kitu ambacho sio neno, inamaanisha ya kwamba umepokea virusi kiroho katika maisha yako.
Na punde si punde tutaanza kuona dalili za ugonjwa katika maisha yako, kwa sababu nabii anasema unafanyika kile ambacho unakula. Na katika ujumbe huu wa wakati, shetani ameleta watu wameingia huku ili waweze kupotosha ujumbe pole pole. Wengine ni wahudumu, wengine ni washirika, wameingia huku ndani, seducers, wale watu wa kuhadaa, ili waweze kupotosha ujumbe pole pole, wajaribu kumwangusha biharusi, kwa sababu biharusi huyu lazima ajaribiwe. Nabii anasema atajaribiwa ili ionekane ya kwamba yeye si Hawa ama kanisa la kwanza ambao walianguka. Lazima aoneshe ya kwamba hapa ana kanisa ambalo haliwezi kuanguka licha ya jaribu gani. Na ili afanye hivyo lazima aachilie jaribu ama majaribu katika maisha ya biharusi. Lazima tujaribiwe. Nabii anasema kanisa ambalo halijaribiwi si la Bwana Yesu Kristo. Na anasema ukikaa kwa muda mrefu bila majaribu, usidhani ya kwamba ni kibali zaidi cha Mungu umepata. Sio kibali cha Mungu zaidi umepata, kwa sababu kanisa la Mungu aliye hai ni fungu lao kujaribiwa. Being tempted is their portion. Ni fungu lao kujaribiwa kila wakati, vile Ayubu alijaribiwa. Biblia inaonyesha ya kwamba mambo hayo yaliyotangulia ambayo tunasoma katika maandiko yaliandikwa yawe kielelezo kwetu, ili tujue hata na sisi ikifika saa yetu tutapitia mambo kama hayo. Tutapitia mambo kama hayo, na kwa sababu tunaona vile Mungu alipatia ushindi wale waliotutangulia, tuweze kuwa na faraja ya kujua ya kwamba hali yoyote ikiinuka tutaweza kuishinda. Shetani ameleta watu, kwa sababu wakati tunaongea juu ya watu wa mafuta wa uongo na tunaona tu Benny Hinn na TB Joshua na wale wengine, wale wako mbali sana, wako katika madhehebu ambayo yanaamini utatu. Sasa lazima hilo jambo liletwe katika framework ya ujumbe ili lijaribu kudanganya biharusi. Watu wanaingia mle ndani, lakini si watoto wa Mungu, na wanaanza kupotosha ujumbe wakiwa kule ndani. Na unajua wakati ambapo unaanza kuamini kitu ambacho si neno, tuseme ni kanuni ya imani, wakati unaanza kuamini jambo kama hilo, unaanza kuingia katika uzinzi wa kiroho. Na nabii anasema roho inaongoza watu katika ukahaba wa kawaida, ndiyo hiyo inaongoza watu kutengeneza madhehebu. Hiyo roho inasonga kutoka eneo la mwili inaingia katika eneo la kidini na inaongoza watu kutengeneza dini. Na unajua dini ni ukahaba wa kiroho, lakini ni roho ile ile. Ile roho ambayo inafanya kazi kule Koinange Street inaweza kugeuka iweze kuwa roho ya kidini. Na ikiwa roho ya kidini, watu wataaminishwa mafundisho ya uongo, kwa sababu ni shetani sasa akienda katika kiwango cha juu zaidi. Hivi ndivyo nabii anasema. Najua shetani ni mwindaji, he is a hunter, eh? Na akiwa mwindaji, kwanza anasoma sana. Wale watu wanataka kuwinda kwanza lazima awasome, angalie mbinu zao, mienendo yao, ili ajue atatumia mbinu gani kwa kila mmoja wao. Anasema kuna watu ambao labda ni watu wa hali ya chini hata katika maisha na hawaelewi mambo mengi. Sasa hao anaweza kuwaingiza kwa pombe na mambo mengine machafu kama hayo na kupigana, mambo kama hayo, waishi maisha kama hayo ya dhambi. Lakini anasema wakati mwingine anaweza kupata mtu ambaye ni msomi, amesoma sana, ni mstaarabu, lakini yule mtu anavuta sigara. Sasa shetani anajua huyu sitamletea mambo mengi kwa sababu hawezi kuishi kama yule mtu wa slum pale. Yeye ni msomi, yuko juu. Sasa acha nimshikilie hapa na hii sigara yake mpaka mwisho wa maisha yake. So anakaa na ungwana wake hapo na anavuta sigara mpaka anakufa akiwa mwenye dhambi, kwa sababu shetani anawinda kila mtu kulingana na mahali umesimama na wewe ni nani na unaelewa kiasi gani. Shetani anakuinda hapo. Ikiwa anataka kuinda profesa, atakuja katika hali za kielimu, atakuja katika hali za kielimu na filosofia, na atamuinda yule profesa na kumnasa, kwa sababu yeye ni mwindaji. Na unajua wale wanawinda hawawindi bila mpango, wanaangalia kila mnyama, kwa sababu huwezi kuwinda wanyama wote kwa njia moja. Nabii anasema wale wanawinda kuna mambo mengi sana wanaangalia mpaka hali ya anga. Kuna mnyama huwezi kuwinda wakati wa hali fulani za anga, wanaangalia mpaka hali ya anga, wanaangalia mambo mengi, kwa sababu wanyama wengine kama dubu unaweza kumkimbiza, lakini mwishowe atakugeuka. Ndio sababu unaona NATO siku ya leo Marekani na Wanajaribu kupiga Russia wakitumia Ukraine, wanajificha nyuma ya Ukraine, na huyu ni dubu anaandama, na huyu dubu maandiko yanaonyesha atageuka siku moja na kuangamiza. Na sijui anajua Pope ni Nimrod, sijui kama unajua hayo. Pope ndiye Nimrod siku ya leo, kwa sababu Nimrod alikuwa ni mwanzilishi wa Babeli, na mfalme wa Babeli siku ya leo ni Papa akiwa juu ya milima saba. Yeye ndiye Nimrod, anafanya mambo hayo yote, lakini humuoni katika picha kwa sababu anatumia wengine. Lakini siku moja dubu atageuka na kuangamiza wote akitumia nuclear. Kwa hivyo wale wanawinda wanaangalia sana mawindo yao. Huyu ni mnyama aina gani? Huyu nitatumia mbinu gani? Hawatumii mbinu moja, na shetani anafanya hivyo wakati anawinda watu. Anatumia mbinu tofauti kwa sababu amesoma watu na anajua huyu anapenda hii, huyu hata tunaweza kumtega tukitumia chakula, anapenda chakula sana. Shetani anafanya hivyo. Sasa tunapatikana katika haya majira, na hata kuna watu walio katika framework ya ujumbe ambao Ibilisi alileta ili ikiwezekana waangushe biharusi. Ningetaka tusome ujumbe hapa kwa haraka kidogo, unabii huu wa kuchukua kalamu na kuandika. Ningetaka tuangalie hapo kidogo ili tuone vile ujumbe unavyosema. Anasema hivi, mahali nasema chukua kalamu na uandike, na ni unabii juu ya kuhusu neno na biharusi. Anasema but what do we have in this day? Ni nini in this our day? Ni nini tunacho hapa katika siku ya leo? Multitudes are working signs until we have a generation of sign seekers that know little or nothing about the word of God or a true move of the Spirit of God. Watu wengi sana wanatafuta ishara, mpaka tumekuwa na kizazi cha watu wanaotafuta ishara ambao hawajui lolote juu ya neno la Mungu ama muondoko halisi wa Roho wa Mungu. If they see blood, oil and fire, they are happy. It matters not what is in the word. Wakiona damu, mafuta ama moto wanafurahi, na haijalishi ni nini ambacho kiko katika neno. Ndio sababu Benny Hinn anakuja anarusha koti, anaangusha watu. Na akiangusha watu, baadaye anasema Roho wa Mungu ananiambia huyu mwanamke hapa atakuwa mhubiri. Naona kitu ambacho ni kinyume na neno, lakini pale anaonyesha ishara za kuangusha watu na hiki na kile, kwa sababu ni deceiver. Lakini sasa Benny Hinn yuko mbali sana. Sasa hatari kubwa sana ni katika framework ya ujumbe. Hapo ndipo kuna hatari. Anasema they will support any sign even unscriptural ones. Hao watu wataunga mkono ishara yoyote, hata ishara isiyo ya kimaandiko. But God has warned us about that. Ila Mungu ametuonya dhidi ya hilo. He said in Matthew 24 that in the last days the two spirits would be so close together that only the very elect could tell them apart, for they alone would not be deceived. Alituambia katika Mathayo 24 ya kwamba wakati wa mwisho roho hizi mbili zitakaribiana sana, na ni wateule tu wangeweza kutenganisha, kwa sababu ni wao tu ambao hawatadanganywa. How can you tell the spirits apart? Unawezaje kutenganisha hizo roho mbili, roho wa Kristo na hii roho ya udanganyifu? Anasema just give them the word test, wapatie tu mtihani wa neno. If they don't speak that word, they are of the evil one. Kama hawatanena hilo neno, ni wa yule mwovu. As the evil one deceived the first two brides, na kama vile ambavyo yule mwovu alidanganya biharusi wawili wa kwanza, hiyo ni kusema Hawa na kanisa la kimitume. He will try to deceive the bride of this last day. Sikia, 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 uone hautaepuka majaribu. Atajaribu kumdanganya biharusi wa siku ya leo by trying to get her to hybridize herself through creeds, kwa kujaribu kumfanya ajichanganye, biharusi ajichanganye kupitia mafundisho ya uongo, or just plainly turning from the word to any sign that suits her, ama aache tu neno aelekee ishara yote ambayo anaona inamfaa. But God never placed signs ahead of his word. Lakini Mungu hakuweka ishara zitangulie neno lake. Signs follow the word. Ishara zinafuata neno, as when Elijah told the woman to bake a cake for him first according to the word of the Lord. Kama vile Eliya alimwambia yule mwanamke amtengenezee mkate kwanza ili baadaye aweze kuona ile ishara ya mafuta na unga kuongezwa kila wakati katika nyumba yake. When she did as the word said, alipofanya vile neno limesema, the proper sign came. Alipofanya hivi vile neno limesema, kusema ni neno linatangulia, ishara ifaayo ikafuata. Come to the word first, na nabii anakushauri njoo kwa neno kwanza and then watch the miracle. Uje kwa neno kwanza na baadaye utazamie muujiza. The seed word is energized by the Spirit, kwa sababu neno ambalo ni mbegu linahuishwa ama linatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Sasa hiyo inakuambia aje? Lazima tuwe waaminifu kwa Kristo, kwa sababu wadanganyifu wameletwa katika framework ya ujumbe. Na wanaanza vile walianza wakati wa Paulo kusema maneno yasiyofaa. Mwanzo wanaanza kwa kiwango cha chini tu, degree ya chini tu, ili waone response ya watu. Unaona? Ni kama vile inasemekana hivi, sijui kama ni ukweli, lakini inasemekana fisi akiona kama umelala mahali na hajui kama umekufa ama hujafa, na angetaka nyama, kwanza anakuja na kusukuma, alafu anatoroka. Anakuja tena na kusukuma, akiona hakuna reaction, sasa mwishowe anakuja sasa anauma. Lakini ukiamka anajua huyu mtu hakuwa amekufa. Na wakati shetani analeta majaribu, analeta by degrees. Anatupa kwanza kitu ambacho sio kikubwa sana, aone reaction ya watu. Akiona watu wamegundua jambo hilo, sasa anatafuta mbinu nyingine, kwa sababu hiyo haitafaulu. Analeta kitu cha juu zaidi. Lakini akiona ameletea watu hilo jambo lakini hawakutambua jambo hilo la kishetani, analiimarisha ndani ya watu. Kutoka hapo anawapeleka level nyingine, kwa sababu nabii anasema ukianza kutembea na shetani atakupeleka mbali kuliko vile ulikuwa unatarajia, na utashindwa niliingia huku namna gani. Ni kwa sababu ulianza kutembea naye. Kwa hivyo usianze kutembea na shetani kutoka mwanzo. Usitembee naye hata kidogo kutoka mwanzo, kwa sababu ukikubali tu mtembee, utajipata mahali ambapo huko unatarajia wakati wowote. Nafikiri tuko pamoja. Tunahitaji kuwa waaminifu kwa Kristo peke yake. Kristo peke yake. Bi harusi lazima awe na uaminifu wote kwa Bwana Yesu Kristo peke yake. Sio kwa kanisa, sio kwa wahubiri, lakini ni kwa Bwana Yesu Kristo peke yake. Udanganyifu ni mwingi sana. Na bi harusi anatakiwa kutembea akiwa ni mwenye haki bila kuweka najisi na madoa katika maisha yake, bila kuleta contamination, yani mchafuko wa dunia katika maisha yake. Yale walimwengu na madhehebu wanakubaliwa kufanya, Mungu hajakubali ufanye mambo kama hayo, kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee. Ndio sababu nabii anasema audible, wa kipekee. Usitamani kile kinafanywa na watu wengine na wanafanikiwa na wewe hufanikiwi, kwa sababu Mungu hakukuita upitie njia yao. Wewe ni wa kipekee, haijalishi unapitia hali ngumu namna gani, lakini ukweli ni kwamba ni wa kipekee. Mungu amekuita utembee katika haki. Mungu amekuita uweze kuwa shahidi wake wakati huu wa jioni. Unaona jambo hilo? Hatutakiwi kuwa na uaminifu kwa mtu mwingine yoyote isipokuwa kwa mwanakondoo wa Mungu. Sasa unaona Wapentekoste vile wanaabudu wahubiri wao. Hawa wahubiri wanaitwa dadi, papa, mama na mambo yale mengine yote, na wanaabudiwa na watu. Na watu niliona mhubiri mwingine akilala kifundifudi mbele ya Oyedepo, akilala hivi ati baba amekuja. Ibada ya sanamu. Wako katika ibada ya sanamu. Na ukiona mtu ambaye yuko hivyo katika ujumbe na angetaka wandugu wa muabudu namna hiyo, unajua ni mtumishi wa shetani. Ni mtumishi wa shetani. Hakuna mtumishi halisi wa Mungu anayeweza kusababisha waaminio wa muabudu. Paulo alisema, mimi sikufa kwa ajili ya mtu yeyote. Na hakuna mhubiri alikufa kwa sababu ya mtu yeyote, ni Kristo alikufa, na sifa na utukufu na ibada yote ni kwake. Wale wengine ni watumishi wa Mungu wa kukuonesha Kristo, wa kukuletea neno, wa kukuletea mkate wa uzima, ili ufanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu kusudi la Mungu ni kila muaminio afanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Lakini ibada ya sanamu iko na inaletwa mpaka katika fremu yake ya ujumbe. Hatari kubwa sana sasa kwa muaminio sio katika madhehebu, lakini ni ndani ya mviringo wa ujumbe. Hapo ndipo kuna hatari kubwa sana.
Kwa sababu kuna mitume wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa uongo katika framework ya ujumbe. Na kwa sababu internet ni wazi, mtu anaweza kwenda mahali popote anapotaka. Tunahitaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Tunahitaji discipline. Tunahitaji kuwa na kichungi ili uweze kuchunga ambayo utapatana nayo. Tunahitaji discipline kwa njia ya juu sana, kwa sababu mambo haya yamejaa kwa mtandao. Na wakati unapokea kitu ambacho sio neno katika maisha yako, kitaanza kusumbua system yako ya kiroho. Ni kama ukila sumu ama ukipata food poisoning, mwili wako utaleta shida. Utakimbia hospitali, utakuwa na shida. Hivyo ndivyo ilivyo kiroho. Ukipokea kitu ambacho ni kinyume na ujumbe uliofunuliwa, kitasumbua sistemu yako ya kiroho. Imani yako itadhoofika, paralyzed. Utaanza kupata pressure, utaanza kupata depression, utaanza kupata jinamizi, nightmare, kwa sababu kuna kitu uliweka katika maisha yako ambacho ni kinyume na neno. Usalama wako ni wakati unasimama na neno la Mungu, hata kama utapata hasara. Labda hapa nilikuwa na nafasi ya kupata pesa ama ajira ama riziki, lakini sasa kwa sababu ya msimamo wa neno sitapata. Ni heri upate hasara. Hata kama utapoteza marafiki kwa sababu ya msimamo wa neno, ni heri upoteze marafiki. Lakini usiingie katika jambo ambalo litakuletea shida ya kiroho. Usiingie katika jambo ambalo litakuletea shida ya kiroho. Kama vile nimesema hapo awali, ukipokea virusi vya kiroho, dalili za ugonjwa zitaanza kuonekana. Utaanza kuona huyo mwaminio kuna shida fulani katika maisha yake. Utaanza kuona jambo hilo kwa sababu kuna virusi vya kiroho vinafanya kazi katika maisha yake. Na hiyo ndiyo sababu Israeli walikuwa na mambo ya maji ya utenganisho. Ndama mwekundu anachomwa na majivu yake yanachanganywa na maji ili kutakasa wana wa Israeli. Hapa tumesoma maandiko yakisema, msiguze kitu ambacho ni najisi, muweze kuwa wana wangu na binti wangu. Nisema hivyo, wale ambao wameenda kule nje, Biblia inaonesha kama wana wa Israeli wameenda kule nje na mtu ameguza maiti mahali, amechafuka kwa sababu ameguza maiti kule nje, akiingia katika kusanyiko baadaye ananyunyuziwa yale maji ya utakaso ili kuondoa unajisi ambao umeletwa na ile maiti aliyoguza. Na tukiongea kiroho, unajua maiti ni madhehebu. Denomination is a dead body. Do you know that? Denomination is a dead body. Umeenda kule umeugusana na mambo ya kidhehebu na umepata najisi, umechafuka. Sasa ukija hapa unaona Mungu analeta neno ikiwa ni maji ya utenganisho, kukutenganisha na mchafuko ule. Mahali ulienda ukahusiana na mambo ya kidini, sasa Mungu analeta waters of separation ili aweze kukutenganisha na unajisi ambao ulikupata kwa sababu ulisikiza maneno ya kidhehebu, mhubiri wa uongo na mambo kama hayo. Mungu anakuja anakunyunyizia maji ya utengano ili akutenganishe na jambo hilo. Ningetaka tusome Biblia hapa katika Wakorintho wa pili na mlango wa 11. Tusome mistari kama mitatu. Wakorintho wa pili na mstari wa 11. Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3 nne hapo inasema, laiti hapa ni Paulo anakemea Wakorintho kwa sababu yeye ndiye alianzisha hili kanisa. Lakini baadaye mitume wa uongo, walimu wa uongo wameingia pale kudunisha Paulo, kuonesha hili kanisa yule mtu si wa maana hata kidogo. Sasa ni kukemea, anakemea hili kanisa kwa sababu alikuwa ni baba yao wa kiroho, lakini sasa wameanza kudharau mjumbe kwa sababu kuna watu walikuja kudunisha Paulo na wakasema wao wako juu na ni wao wako na ujumbe. Watu ambao wamejawa na shetani. Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa anaona wivu kwa sababu anaona kuna hatari ya hili kanisa kudanganywa. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Unaona anaonesha mume wa kanisa ni Yesu Kristo, mume mmoja. Huwezi kuweka Kristo hapa na hapa uweke Oyedepo na hapa uweke Papa na hapa uweke hili kanisa na uweke hii kanuni. Huwezi kufanya hivyo. Ni Kristo ndiye mume wa kanisa. Lakini nachelea, yani anahofia kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msiipokea, au injili nyingine msiikubali, mnatenda vyema kuvumiliana naye. Unajua hapo anaongea kwa kejeli, that is sarcastic, kwa sababu hawezi kukupongeza wakati unapokea fundisho la uongo, lakini anawakemea kwa sababu yeye ndiye alianzisha kanisa na sasa wameanza kumdharau kwa sababu wanasikiza walimu wa uongo. Ndio sababu anawaambia mumefanya vizuri kupokea manabii wa uongo. Unaona, anawakejeli hapo kwa sababu wameanza kuonesha madharau kwa mjumbe kwa sababu ya watu wengine wameingia pale na kuleta ushawishi. Unaona, kanisa linatakiwa kuolewa na Kristo, na Kristo ni neno. Nabii anasema hivi, na nitasoma ili tuweze kufunga. Anasema usichukue upumbavu wowote, usichukue upumbavu wowote kutoka mahali popote, lakini uhakikishe ya kwamba katika ndani ya ndani, the inside of the inside, Mungu ameweka nanga. Mungu ameweka nanga ili uweze kustahimili yale yote ambayo yatakuja baadaye. Tusome hapo ili tuweze kufunga. Huu ni ujumbe. Ujumbe huu unaitwa And Knoweth It Not, nawe hujui. Na unajua huo ni ujumbe wa kukuonesha vile Laodikia ilivyo, kipofu, watu kwa uchi, mashaka, mambo haya yote, na hawajui ya kwamba wako katika hiyo hali. Na anasema hivi katika aya 279, anasema just watch, tazama tu, stay close to Christ, ukae karibu na Kristo. Let me warn you now as a minister of the gospel of this. Hebu sasa nikuonye kama mhubiri wa Injili juu ya jambo hili. Don't take any foolishness. Usichukue upumbavu wowote. Don't imagine anything, na usiwazie jambo lolote. Stay right there until this inside of the inside. Unajua inside of the inside ni nini? Ndani ya ndani ni nafsi. Mwili uko juu, lakini ndani ni roho. Lakini ndani ya ndani ni nafsi. Hiyo sehemu iliyo ndani sana. Stay right there until this inside of the inside, yani ndani ya ndani nafsi yako, is anchored to the word. Imewekwa nanga katika neno la Mungu. That you are right in Christ. That is the only thing that we are in the most deceiving age that we ever lived in. Ni jambo hilo tu litakusaidia ukiwa na nanga katika utu wa ndani, kwa sababu tunaishi katika kizazi kilicho na udanganyifu sana katika historia ya ulimwengu. It would deceive the very elect if it was possible, because they have the anointing, they can do anything like the rest of them. Hao watu ambao wanakuja wakiwa na nia ya kudanganya biharusi wakiongozwa na shetani, ile sababu inawafanya wafanikiwe ni kwa sababu wanapata upako. Na hapa ni upako wa Roho Mtakatifu, lakini si watu wa Mungu. Tumejua hiyo siri vile nabii anasema mvua inanyesha juu ya wenye haki na wasio haki. Na hawa watu wanaweza kudanganya kwa sababu wanakuja na ishara hizi na zile, lakini wako nje ya neno. Ndio sababu nabii anasema usichukue upumbavu wowote, lakini uhakikishe ya kwamba ndani ya ndani imewekwa nanga katika Kristo. Mahali ambapo unakuwa stable, unakuwa thabiti, unakuwa imara, ukikutana na hali yoyote unaweza kuishinda. Ukiona uongo wote unaukataa mara moja. Na nikimalizia nataka kusema ujumbe ule unaitwa muungano usionekana baina ya bwana harusi wa mbinguni na bi harusi wa duniani, invisible union. Anasema kanisa likiwa mwanamke wa kiroho, kuna mambo matatu wamekabidhiwa waweze kudumisha. Anasema Christ, the word and prayer. Anasema wadumishe neno, wadumishe Kristo na maombi, na Kristo inamaanisha Roho Mtakatifu. Ujumbe mwingine unaitwa perfect faith. Nabii anasema I declare to you that Christ is the Holy Ghost. Kristo inamaanisha mtu wa mafuta, na mafuta ni Roho Mtakatifu. Bi harusi anaamriwa adumishe mafuta ndani yake, Roho Mtakatifu, na adumishe neno. Na nabii akieleza hivyo anasema ya kwamba Lazima apuuze maneno ya wengine wote, ashike neno la Kristo. She must esteem the word of Christ above the words of all others, kwa sababu ni mke wa kiroho wa Yesu Kristo. Ni kama mke wa kawaida, hawezi kutawaliwa na wanaume wengi, anatawaliwa na mume mmoja, yule ambaye alimuoa. Na hivyo ndivyo ilivyo kiroho, hatuwezi kutawaliwa na watu wengi, tunatawaliwa na mtu mmoja, Yesu Kristo, ambaye ni neno. Amejifunua kama neno. Sasa nasema bi harusi lazima adumishe neno, aweke kando maneno ya wengine, asikize neno la Kristo. Lazima adumishe mafuta ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake, na lazima adumishe maombi, kwa sababu maombi tunajua ni kumwabudu Mungu. Ni kuabudu Mungu. Maombi ni communication na Mungu. Lazima aabudu huyo Mungu ambaye ni mfalme wake, ambaye ni kichwa chake. She must worship her king. Lazima amwabudu. Kwa hivyo uaminifu wote wa bi harusi wa Kristo ni kwa bwana harusi ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Lakini ujue utajaribiwa. Si kusema hutajaribiwa, utajaribiwa ili ionekane kama utadumisha ule uaminifu. Watu wengi katika ujumbe wamepatikana katika uzinzi wa kiroho. Watu wanaangalia vile madhehebu wanafanya. Watu wanachukua nyimbo za madhehebu, mitindo ya madhehebu, fashion za madhehebu, kwa sababu wanaangalia vile Israeli waliangalia mataifa mengine ya kipagani, wakasema tungetaka kuwa na mfalme, na tayari wana mfalme. Si unajua hiyo ni kawaida ya shetani. Shetani anakuja na kuambia hawa mtakuwa kama Mungu, na tayari walikuwa kama Mungu. Mungu amewapatia mpaka spoken word, na anaambiwa mtakuwa kama Mungu. Unaona? Israeli wanasema tungetaka kuwa tunaongozwa na mfalme, na tayari wanaongozwa na mfalme, kwa sababu walikuwa wanaongozwa na nguzo ya moto ikipitia Nabii Samuel. Sasa wanataka mfalme wa kibinadamu na wanaongozwa na mfalme wa mbinguni. Hiyo ni mbinu ya shetani. Anakuonesha kwamba kuna jambo lingine bora zaidi kuliko lile ambalo ulipokea. Lakini Paulo anasema ya kwamba mtu akileta kingine isipokuwa kile tulisikia kwanza, kusema ujumbe wa Malaki 4 na Ufunuo 10, na alaaniwe. Haijalishi kama yuko ndani ya framework ya ujumbe ama nje, ili kama kile analeta ni kinyume na hilo, na alaaniwe. Sio mimi ninasema, ni maandiko yanasema. The Bible says that. Na alaaniwe. Bi harusi anatakiwa kudumisha uaminifu wake kwa bwana harusi, na asiingie katika mchafuko wowote na uzinzi wa kiroho, na asichukue maneno ya binadamu na kuyaweka juu ya neno la Mungu. Ningetaka tuombe, kwa sababu ninaona nikiendelea hivyo wakati tutakosa wakati wa kuingia kwenye ibada. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako Bwana limeinuka, limetukuka. Tunakuenzi, tunasema unastahili. Ninaomba Bwana utusaidie kila mmoja wetu aweze kudumisha haki, aweze kuwa mwaminifu kwa neno ambalo umefunua. Neno hili ni Yesu Kristo, maana tunajua Kristo ndiye neno la Mungu. Na ninaomba kila mmoja Bwana umwezeshe neno la Mungu la kizazi hiki liweze kuwa na hatamu, liweze kuwa na mamlaka juu ya maisha yake. Bwana, nia ya Yesu Kristo ifurike katika moyo wa kila mmoja, na nia ya Kristo iweze kututawala. Tusitawaliwe na mawazo ya mwili, lakini nia ya Kristo iweze kutawala kila mmoja wetu. Chunguza maisha yetu, kila mahali palipo na hatia na mapungufu, Bwana uweze kutuondolea. Tusamehe kila dhambi kwa sababu ya damu ya mwanakondoo. Inua kila mmoja wetu kiroho, ondoa laana ya kila aina, ondoa kanuni za imani, ondoa chachu katika maisha yetu. Asante Baba, tunasema unastahili. Ninaomba pia uwahurumie wale wote ambao ni wagonjwa katika mwili. Unyoshe mkono wako wa uponyaji, uguse mwili wa kila mmoja ambaye anateseka, ambaye ni mgonjwa, ameathirika na maradhi. Gusa mwili wake, uondoe maradhi kwa jina la Yesu Kristo. Kifanya hivi, sifa na utukufu ni zako. Tunainua jina lako Bwana. Lakini hasa tunaomba Bwana utuondolee maradhi ya kiroho, Mungu wetu, ili tuwe ni watu ambao ni timamu kiroho. Tunaishi katika Edeni ya shetani hii, lakini sisi si sehemu ya mfumo huu Bwana. Sisi ni balozi kutoka mbinguni, tumwakilishe Kristo katika dunia iliyojaa giza. Tusaidie Bwana kuwa waaminifu na kuwa mabalozi wa kweli. Asante Baba, tunainua jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina na Bwana wetu Yesu Kristo.